God, we declare in such a moment of affliction, Lord, you will give them peace. You will give them victory. Lord, we thank you. Lord, we give you glory. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Somebody shout a big amen. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. At this point, at juncture, I want us to conclude that session of prayers. I want to bring Bishop Barnabas Bekethi so that he can pray a prayer of faith that is a prayer of agreement upon the nation in Jesus' mighty holy name. Then Reverend Goge, I might not come back here again. Reverend Goge will pray for the church in agreement in the mighty name of Jesus. And then we will have Bishop Peter Ole Kipai pray for the family of His Excellency in Jesus' name. Amen.
Let us bow our hands and pray. This is a prayer for our nation. Almighty God, who has given us this good land for our heritage, we humbly beseech you that we may always prove ourselves a people mindful of your favor and glad to do your will. Bless our land with the honorable industry, sound learning, and pure manners. Save us from violence, O God, discord, and confusion. Save us from pride and arrogance, Heavenly Father, and from every evil way. Defend our liberties and fashion into one united people the multitudes brought here out of many kindreds and tongues, our Father. Endue with the spirit of wisdom those to whom in your name we entrust the authority of government, that there may be justice and peace at home, and that through obedience to your law, O God, our country will thrive and excel. We may show forth your praise among the nations of the world in the time of prosperity, Lord, because we believe our nation will prosper irrespective of the will of the enemy. Fill our hearts with thankfulness. Help us to do away with the pride, for we know pride comes before a fall, Lord. In the day of trouble, Jehovah God, suffer not our trust in you to fail. Because, Jehovah God, we know we are not defeated when we fail in any way. Rather, we fail when we quit from your will. Jehovah, we pray all this, believing beyond any doubt that you will make sure this country is in great peace. And all this we pray through the name of our Lord and Savior, Jesus Christ, and the church say, amen.
Father, in the name of Jesus, we come before the seat of your throne in the glory of your majesty. We are so grateful, Lord, that you gave the Church of Kenya an altar, a national altar, for the first time since this country began. We are so grateful that you love the Church of Kenya. We are so thankful that you have given us people who love you in government. It is for this reason, mighty God, that the enemy has come to attempt to defeat the church and the body of Christ. And because of this, mighty God, because you say in the scripture that we shall declare a thing and it will come to pass. We declare every time the enemy gather, they will not agree on any agenda. We set them on the road to confusion. They will fail before they begin. Lord, the Church of Kenya will remain, and the enemy and the friends who testify and say they saw the finger of the Lord because you are with us. Thank you because you have done it. And it is in Jesus' name we pray and believe. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimetoka Kajiado, Umasaini. Nataka tu kusema kabla sijaomba, Mungu amenena ya kwamba ushindi ni wetu. Nataka tu kusema kwa Deputy President, tunasimama na wewe. Na ule Mungu tumeomba hii serikali ipatikane kwa shida kubwa, kwa vita, bado ni yeye tunaomba hapa, na atatenda. Fear not, Mungu ako na wewe. Mungu ako na wewe. Pata amani, Mungu ako na wewe. Wewe ni kiongozi wa Kenya na makabila zote. Tunakupenda na tunasimama na wewe. Tuombe. Baba, asanti kwa sababu wewe ni Mungu. Na katika Romans 8:31, kama Mungu ako upande wako, nani atasimama kinyume na wewe? Mungu, leo tumekuja hapa kuomba kwa sababu ya familia ya Deputy President, na tunaomba pia kwa sababu ya President. Vile ulikutanisha katika vita hii, katika kuongoza Kenya, hakuna mtu atatenganisha tena, kwa sababu wewe ni Mungu. Mungu, tunakataa ufalme yote ambaye imeinuka kinyume ya uongozi wa Kenya, na tuna disconnect roho yote mbaya na maongeo katika jina takatifu la Yesu. Daudi alisema kama sio Mungu alikuwa upande wetu, maadui wetu wangetumesa angali tukiwa hai. Siku ile ambaye tumeinukiwa na watu, lakini Mungu amesimama na sisi, na tukawa kama ndege ambaye walipasua mtego na wakatoka. Tunasema leo katika jina la Yesu, bariki President Ruto na familia yake na uongozi wa Kenya. Bariki Deputy President Rigathi Gachagua. Na katika hii dhoruba yote tunasimamisha dhoruba, tunasimamisha upepo, tunasimamisha masomo ya watu. Kwani wewe ukipaka mtu mafuta juu yake, yeye ndiye utapigana na ule ataongea juu yake. Baba wa majeshi, tunakuhusisha vita hii ukaweze kupigana katika vita hii katika jina la Yesu, kwa sababu umeteua familia hii akaongoze Kenya. Mungu, tumefought 202 2022, na hatuja fought kwa president peke yake, tumefought kwa deputy na president, na si kwa miaka 2 bali kwa miaka 5. Mungu wa majeshi, roho yote ambaye anasimama kinyume kuangamiza uongozi hii tunakataa katika jina takatifu la Yesu. Tunaita uongozi wa Mungu, tunaita hata wa malaika wa Mungu wakasimame pamoja na familia, wakasimame na watoto wao, wakasimame na wafanyikazi wao, wakasimame hata na kabila yao, ikasimame na uongozi yake isimame, na hata mambo yote ambayo inapangwa katika mafichoni, katika angani, katika chini, katika maofisi, Baba, tunasambaratisha mipango yote ya kufight Deputy President katika jina takatifu la Yesu. Hata kwa sababu ya mama kusimama na yeye na kusimama katika nchi ya Kenya kwa maombi katika altar kama hii, Mungu wa majeshi, tumeraise hii familia juu yako Bwana wa majeshi, tumeraise mbele yako ukaweze kusimama na sisi, kwa sababu Kenya mzima inaomba. Bwana wa majeshi, tunaomba na tunasema utatenda yale ambayo unataka, kwani Biblia inasema katika Mathayo ya kwamba yale ambayo mmefunga katika duniani hata mbinguni imefunga. Mungu wa majeshi, tumefunga, hatutaki vita katika nchi ya Kenya, hatutaki vita katika nchi ya Kenya. Na hata tumeona huko pamoja na Deputy President, hata kwa sababu ya hiyo public participation umeonyesha kupitia Wakenya ya kwamba umesimama na yeye. Simama na yeye hata Jumanne, simama na yeye hata kesho Monday.
Simama na yeye hata katika mwezi huu wa 10. Simama na yeye hata katika mwaka huu. Simama na yeye katika hiyo ofisi yake katika jina takatifu la Yesu. Na hata wale ambaye wanamzingira Bwana kumsupport na kumuombea, Bwana ukasimama na wao katika jina takatifu la Yesu. Katika jina takatifu la Yesu. Tunanena uongozi. Tunanena uongozi katika juu yake. Tunanena Kenya iko mikononi yake katika jina takatifu la Yesu. Tunanena kibali, tunanena ushindi kwa sababu wewe ni Mungu. Bariki hata watoto wake, bariki hata mikono yake, linda hata maisha yake, linda hata masiku zake, linda, hakuna mtu atakatisha uhai wake. Linda katika jina takatifu la Yesu. Linda hata uongozi ambao umepatia. Linda katika jina takatifu la Yesu. Ukalinde familia hii, ukalinde uongozi hii, ukalinde ofisi hii katika jina takatifu la Yesu. Mungu asante kwa sababu wewe ni Bwana jana, leo na hata milele. Katika jina takatifu la Yesu Baba tumeomba na kuamini. Mubarikiwe sana sana.
Amen, amen. We can afford to give a better clap to the Lord. Hallelujah.